Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutuunganisha mimi na wewe. Ni wakati mwingine tena na majira mengine ambayo Bwana anakwenda kutenda kupitia chaneli yako pendwa ya Boanerge TV ambayo inakuletea habari njema kutoka ufalme wa Mungu. Nikukaribishe mwana wa Mungu popote pale ulipo upate kufuatilia kipindi hiki na somo hili ambalo linaendelea. Mungu atakubariki sana. Niombe neema ya Mungu apate kutusaidia. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru mwaminifu, wewe uliyejaa haki na kweli. Tupo mbele zako watoto wako, tumekikaribia kiti chako cha rehema. Tunaomba Mungu kapate kuturehemu. Baba, kapate kututakasa tukawe safi. Mili yetu tunaitoa dhabihu kwa ajili ya kuhudumu na kutenda kazi yako iliyo njema. Baba, katutumie katika usafi wa roho na mwili. Nami ninakushukuru hata tunapokwenda kukifungua kitabu chako. Bwana, umekwisha kututakasa mimi pamoja na mtazamaji na anayefuatilia kipindi hiki na kujifunza neno lako. Ninakushukuru mwaminifu kwa kuwa Bwana unakwenda kunitumia kama chombo sasa ili kufikisha habari njema kwa mataifa yote. Ninaomba hayo na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Ni sehemu ya 17 ya mwendelezo wa somo letu la jichunguze kama imani bado ipo. Jichunguze kama imani bado ipo, na kipengele chetu siku ya leo kinaanza pale tulipoishia katika kipindi kilichopita, sehemu ya 16. Sasa ni sehemu ya 17. Tutakwenda kusoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 6 na ule mstari wa 18 na wa 19. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Ule mstari wa 18 neno linasema, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliyokimbilia kuyashika matumaini. Sisi tuliyokimbilia kuyashika matumaini. Hebu ishike pointi hiyo. Sisi tuliyokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tuliyo nayo kama nanga ya roho. Matumaini tuliyo nayo kama nanga ya roho, yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndiye tumaini letu ambalo limewekwa katika kila agano analoagana na Mungu. Katika kipindi hiki tupo katika agano jipya la wokovu ambalo ameagana na wanadamu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu waliokuwa wamepotea katika dhambi. Mungu ameweka matumaini, na hayo matumaini kila mmoja inatakiwa ayakimbilie. Kwa hiyo Yesu Kristo amewekwa tumaini la ulimwengu kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo anaposema matumaini yaliyowekwa mbele yetu, hayo tuliyoyakimbilia yanafanyika kuwa nanga ya imani, ili imani yetu isiteteleke. Ameweka matumaini. Tumaini letu kwa Mungu linapitia kwa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Asiye mtumaini huyo, akamwamini huyo, amekwisha kuhukumiwa. Katika maandiko matakatifu anasema Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu anaanza kumwandaa Ibrahimu, na anamwandaa Ibrahimu akae katika hali ya utakatifu. Anaposema uende katika hali ya ukamilifu, maanake katika hali ya utakatifu. Hakuna wokovu na dhambi, hakuna neema ya Mungu na dhambi. Dhambi ikiwapo, panahitajika toba. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa atubu mbele za Bwana na aende katika ukamilifu wa Mungu. Kuna watu hawataki kuamini katika ukamilifu, wanasema mwanadamu tu ni mwenye dhambi. Ni kweli tu ni wadhaifu, Tunatenda dhambi, lakini tumewekewa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi unapatikana penye toba. Kama inakosekana toba, hapana msamaha wa dhambi. Kwa hiyo Mungu anaanza kumwandaa Abraham ambaye tunamwita Ibrahimu baada ya ile imani na lile tumaini alilolijenga kwa Mungu kwamba aende sawa, aende mbele yake Mungu, akawe mkamilifu, awe mtakatifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Anaingia agano na Ibrahimu, linaitwa Abrahamic Covenant. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana, nami nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa. Anaanza kumpa ahadi katika agano lile. Anaenda kufanyika kuwa baba wa mataifa, mtu ambaye amefika miaka 90 pasipo kupata mtoto. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu. Ili jina Abrahamu lilikuwa limebeba sifa ya utasa, linaletwa jina jingine linalobeba sifa ya kuwa baba wa mataifa. Kwa hiyo tunaposema Ibrahimu tunamaanisha baba wa imani kwa mataifa. Lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami kwako, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalume watatoka kwako. Na agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakuwa wewe na nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama za magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumba na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa wa nyumba nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo unaona Mungu anaweka agano na Ibrahimu na anakwenda kumbadilisha Ibrahimu kuwa baba wa mataifa na Sara kuwa mama wa mataifa. Na katika mtoto watakaozaa anaahidi kwamba atalifanya lile agano kuwa imara. Maana agano aliloliweka na Ibrahimu lilikuwa agano ishara ya agano jipya la wokovu. Ndio maana walitakiwa kutahiriwa, ikiwa ni ishara ya utakaso, ishara ya kufanywa upya. Wokovu ni kufanyika upya. Wokovu ni kutakaswa. Ndio maana Yesu Kristo alitolewa ili kwa damu yake tupate kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka mstari ule wa kwanza mpaka wa 19, Mwanzo 17 fungu lile la kwanza mpaka 19. Kwa hiyo tumaini ni nanga ya moyo. Nanga ni chuma kizito kinachofungwa mwishoni mwa mnyororo ambacho huwa kinatupwa chini ya maji ili kusaidia boti au meli kusimama. Katika ulimwengu wa roho, tumaini linafungwa kwenye moyo ili upate usalama, utulivu na uthabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoweka ahadi, anaenda kutumia ahadi kama kifungashio cha tumaini ndani ya moyo wa mtu au roho ya mtu, ili roho ile iwe salama, iwe na nguvu ya kusimama hata katika magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Waebrania 6 na ule mstari wa 16 amesema, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Kwa hiyo Paulo anatufundisha juu ya chanzo cha matumaini au chanzo cha tumaini letu kuwa kwa maana Kristo naye hakujipendekeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi, kwa kuwa yote yalitangulia kuandikwa, yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maneno haya tunayojifunza yanakwenda kuwa msaada wa wewe kuanza kumtumaini Mungu. Kwa hiyo yaliandikwa haya kwa makusudi kwamba tupate lile tumaini. Kwa hiyo utagundua neno la Mungu ni chanzo cha tumaini kwako. Neno la Mungu ni chanzo cha imani pia, kwa sababu hivi vitu vyote viwili vinaenda kwa pamoja. Tumeona imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Kristo hili hili linakuwa chanzo pia cha kujenga tumaini kwenye maisha yako ya wokovu na maisha yako ya mwanzo wa kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Zaburi 25 mstari wa 2 mpaka ule wa 5 tunajifunza juu ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo utagundua tumaini ni ile hali ya kumtegemea Mungu katika namna yoyote na katika mazingira yoyote yale ya kimwili na ya kiroho. Anasema, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawakutaabika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumaini ni kungojea ile ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kungojea ile ahadi ya Bwana. Tunamwona mwimba Zaburi anasema mchana kutwa anamngojea Bwana. Maana yake mchana kutwa anamtumainia Bwana. Wakati wote, majira yote, apite kwenye mabaya, apite katika kukosa, apite katika kupata, yeye anamtumainia Bwana, anamngoja Bwana. Kwa hiyo tumaini ni ile hali ya kungoja kwa shauku ile ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika tumaini kuna nguvu ya kungoja au kusubiri, ambapo tunasema saburi.
Nguvu ya kusubiri au kungojea taraja, na huku ndiko kunakoleta msingi wa uhusiano kati ya imani na tumaini. Zaburi 40 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, neno la Mungu linasema, nalimngoja Bwana kwa saburi. Kwa saburi, ule uvumilivu, ustahimili, unatakiwa kustahimili. Akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanageukia uongo, wanaacha njia ya Bwana na kuyafuata mambo ya uongo. Kwa hiyo anasema heri aliyemtumainia Bwana. Huyu mwimba Zaburi alipomtumainia Bwana alimpa wokovu wakati alipopata matatizo, alipopata shida, alipopata majaribu, Mungu alimsimamisha tena. Kwa hiyo anasema ni heri waliomtumaini Bwana. Wewe je, unamtumaini nani? Mwana wa Mungu, unamtumaini nani? Amen. Je, unamtumaini Mungu? Na je, unamwamini Mungu? Msimamo wa tumaini upo? Nguvu ya kusubiria ipo? Nguvu ya kungojea ipo? Nguvu ya kutegemea Mungu tu ipo? Au kuna vitu vingine pia unavitegemea kuliko Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema wala hawakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Kuna watu wanageukia uongo, wanaanza kutumaini vitu vya uongo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unahitaji kumtegemea Mungu. Kwa hiyo tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Kwa hiyo Injili ndiyo inayofanya tumaini jipya lijengeke kwenye maisha ya mtu ambaye amekosa matumaini. Anaona afadhali angekufa, anaona afadhali asingekuwepo duniani, anaona afadhali asingezaliwa, anaishi, anapita katika mapito magumu, mapito ya shida. Nataka nikwambie kitu kitakachokuimarisha na kukuwekea nanga ya kusimama kwenye maisha na kuanza safari upya ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumewekewa tumaini mbele yetu. Kwa hiyo tunasoma katika kitabu pia cha Rumi 5:2 na ule mstari wa 5 kwamba ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Tumaini la utukufu wa Mungu ni Yesu Kristo. Ndiyo maana akasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Huyu ndiye mwanaye wa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo aliwekwa mbele yetu awe tumaini letu. Wala si hivyo tu, anasema ila mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu aje kuachilia vitu vya kutusaidia kujengeka katika imani, kujengeka katika tumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua kuna wakati tutapita kwenye dhiki, lakini dhiki zile ziwe msaada kwetu kwa ajili ya kuwa na uvumilivu, yani kuwa na saburi. Na ile saburi itujengee uimara, yani uthabiti wa moyo, moyo uwe imara. Na moyo unapokuwa imara ndipo tumaini linapoonekana. Na tumaini Linatufanya tusitahayarike, tusiwe watu wa kuchanganyikiwa. Yaani tusichanganyikiwe na maisha ya hapa duniani. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumaini linakuwa na nguvu pale tunapovumilia dhiki inayofanya moyo kuwa thabiti, na huko ndiko kule kutumaini. Tumaini ndilo linalotufanya kusimama pasipo kuyumbishwa katika imani. Tumaini ndicho chanzo cha furaha ya wakati wa dhiki. Katikati ya kusubiri, tumaini linatupatia nguvu ya kuendelea kumuomba Mungu. Katikati ya kusubiri, tumaini linatupa nguvu ya kuendelea kuomba, kumwelekea Bwana. Katika Rumi 12:12 neno la Mungu linasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kwa hiyo kule kudumu katika kumtumainia Bwana kunadhihirishwa katika kuomba. Kwa hiyo watu wanatakiwa wadumu katika kuomba, na kitu kitakachowafanya wadumu katika kuomba ni ile nguvu ya kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imetupasa kutambua msingi wa tumaini, si katika vitu bali ni katika Mungu, si katika vitu bali ni katika Mungu na ahadi zake. Watu wengi wanajenga tumaini katika wingi wa baraka na si katika upendo wa Mungu uliomiminwa kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Na kuna wakati hata shetani aliweza kumjaribu Mungu kwa baraka na vitu vya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu Kristo alisimama imara katika tumaini ili kutujengea msingi wa kumtumainia Bwana na sio vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kujenga tumaini katika tumaini la kweli na si katika vitu. Tumaini la kweli ni Mungu aliye hai ambaye kwaye anasimama mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye msingi wa tumaini letu. Anakwenda kutuwisha na kutupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele, kwamba japokuwa tunapita katika magumu, lakini Mungu yupo, anatenda hata sasa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa neema na kibali ulichokitoa. Tunashukuru tumejifunza neno lako la uzima. Tunaomba Bwana ukaendelea kulithibitisha na kulimwagilia maji ya baraka, maji ya uzima kutoka mbingu zako takatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akalipiga muhuri likawe na nguvu ya kutupa tumaini jipya katika siku hizi za uovu. Ninalibariki jina lako lipitalo majina yote, nikiomba na kuamini.